Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema watendaji wa taasisi za umma bado wana wajibu wa kuendelea kutekeleza majukumu yao ya kila siku licha ya changamoto wanazopambana nazo katika maeneo yao ya kazi. Alisema ufinyu wa vitendea kazi, ubovu wa maeneo ya kazi kwa baadhi ya ofisi, pamoja na bajeti ndogo wanazopata katika uendeshaji wa ofisi katika taasisi hizo isiwe kikwazo cha kuwapunguzia uwajibikaji wao katika majukumu yao waliopangiwa na taifa. Alieleza kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kupunguza matumizi yasiyo na msingi ili kile kinachokusanywa kifanikishe miradi mengine yenye umuhimu wa kuhudumia jamii kama ilivyoahidi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu zilizopita.
Lakini naomba niwasisitize sana na niwakumbushe, tafadhalini nunueni vitu vyenye viwango. Tafadhalini nunueni vitu vyenye viwango. Specification kwa wataalamu ni kitu muhimu sana, zifuatwe na taratibu zote za manunuzi zifuatwe. Ukiangalia kwenye serikali, asilimia karibu 70 ya fedha za serikali zinakwenda kwenye manunuzi, lakini tuna prove failure kwenye baadhi ya manunuzi mengi sana. Vifaa vinakuwa chini ya kiwango, fedha tunazotumia ni nyingi kuliko uhalisia ulivyo. Kwa hiyo nikuombeni sana wenzetu wa vitengo vya manunuzi, muhakikishe kwamba kifaa ambacho mtanunua kinaendana na hali ya thamani ya kifaa wenyewe. Value for money iangaliwe kwa kila kipembe ambacho mnafanya kazi.
Mheshimiwa Hemedi aliwapongeza viongozi na watendaji wa ofisi ya Baraza la Wawakilishi pamoja na wale wa Tume ya Ukimwi Zanzibar kwa uchapakazi wao wa kizalendo bila kujali ufinyu wa ofisi zao kulingana na majukumu yao.
Lakini mwisho nakushukuruni sana watendaji, endeleeni, tume mnaendelea vizuri, kazi yenu nzuri, tuendelee kupambana. Kazi yetu ni kuhakikisha tunashajihisha, tunaelekeza kuona kwamba mapambano haya dhidi ya ukimwi yanapungua sana.
Akigusia suala la haki za wafanyakazi, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliendelea kuwakumbusha wakuu wa idara na taasisi za umma kuhakikisha kwamba maslahi ya watendaji wao yanapatikana tena kwa wakati mwafaka. Mapema katibu wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Bibi Raya Isa Mselem alisema uongozi wa Baraza la Wawakilishi hivi sasa uko katika hatua ya kufanyia marekebisho ukumbi wa baraza hilo ili uendelee kutoa huduma katika kiwango kinachokubalika. Naye kwa upande wake mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Ukimwi Zanzibar Dr. Ahmed Mohamed Khatibu amesema tume hiyo iliundwa mnamo mwaka 2003 baada ya tatizo la uwepo wa janga la ukimwi kutokuwa na taasisi mahsusi ya kulisimamia udhibiti wake. Alisema licha ya changamoto ya ufinyu wa bajeti, ushiriki mdogo wa baadhi ya sekta na ongezeko la makundi maalum yanayohitaji kupatiwa mikakati maalum ya kuyadhibiti, lakini bado eneo la taarifa na elimu limeonyesha ufanisi uliodhihirika katika upunguzaji wa kuenea kwa virusi vya ukimwi. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.